Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaheshimu sana sheria, katiba, kanuni na taratibu. Hata mnapoanzisha makanisa, mnapoomba vibali vya kuanzisha, iko miongozo na mambo ambayo mnatamani muyafanye. Mojawapo ni yale ambayo mnakwenda kuwahubiria wananchi wa hawa watu wetu kiimani, kukatazana mabaya na kuwaongoza yaliyo mema. Sehemu kubwa ndio mnaoyafanya, na hata mahubiri yenu, hata tenzi zenu, hata ulivyokuwa unaimba hapa, mengi tunajaribu kuona yafanyike hayo. Tunapoona vitu vinafanyika kinyume, sisi hatukubaliani nayo. Serikali haiko pamoja nanyi wale wanaokiuka misingi na miongozo ile ambayo ipo kwa mujibu ya uanzishaji wa makanisa yenu. Sasa na tunapopata taarifa miongoni mwa waumini wenu wakituambia njooni muangalie makanisa haya, kuna mahali tunakengeuka, mtusaidie, ndio maana tunakuja. Kwa sababu leo unaposikia yale ambayo hayakubaliki duniani, ninyi mnayafanya. Moja ya taarifa tulizonazo, nyinyi mnatoa taarifa, mnatoa elimu na kuhamasisha swala la ushoga. Hamna cha
Kuhusu jinsia moja zioane ndo alipinga. Kwa visi taratibu ambao mimi ninavyosikia, yani hili kanisa kuna jambo fulani walitoka huku, yani hili kanisa si hadi Ulaya huko. Sasa wale wazungu wale ndio italijambo.
Na ndoa ya jinsia moja sisi hatukubaliani nayo, serikali haikubaliani nayo. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kwetu hayakubaliki, hayapo, sio utamaduni wetu wa hapa. Kwa hiyo yoyote anayefanya hayo, awe askofu awe mchungaji, hatutakubali, na sisi tutamwelekeza kwa kutumia katiba, kanuni, sheria na taratibu za namna ya uendeshaji wa makanisa yetu, hata na madhehebu yote kiimani. Ndio maana tumepita na sisi tuje tutoe elimu kwenu. Kama kuna watu wanajihusisha na hayo, msikubali, msiyakubali, muyaache mara moja, kwa sababu vinginevyo tutakuja kufunga kanisa, vinginevyo tutakuja kuwakamateni nyie mnaofanya hayo, vinginevyo tutawapeleka kwenye mkono wa sheria. Sasa si jambo zuri. Ndio maana tumeamua kutoa elimu mapema ili mjipange, mjue kwamba tunafahamu na tuna taarifa sahihi kwa watu ambao pengine wanafanya hayo ama wanajiandaa kufanya hayo ama wanatoa elimu ya namna hiyo. Na ndio maana kama mtakumbuka, kanisa lenu lilikuwa linajaa watu, mnakumbuka? Leo watu hawapo. Ina maana wale wanaokataa mambo hayo leo wameamua kuwakimbieni, hawapo, kwa sababu wanajua madhara yake ni makubwa. Mtakuwa mmekiuka zile taratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi nimekuwa wa kwanza kutoa elimu, kuwaelimisha badala ya kuja kuwachukulia hatua. Nyie ni wanangu, wengine ni wadogo zangu, kuna dada zangu, hao wote ni wananchi ambao wako kwenye wilaya ninayoiongoza mimi. Ningetamani sana kutoa elimu mapema ili pale ambapo wewe utahusika nalo sasa isiwe ukaja kusema sikuwa na taarifa. Wako wanaotamani kuwa hivyo, wako wasiofaa, lakini pia sisi kwenye nchi yetu kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia sheria na miongozo, hayakubaliki, hayatakiwi, hayatasimamiwa, na yoyote atakayejihusisha nayo, sheria na taratibu zitafuata juu yake, ikiwepo kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua kali dhidi ya wale ambao watasimamia hayo, kwa sababu hatukubali swala la ushoga, hatukubali swala la ndoa ya jinsia moja. Hayo sio maamrisho yetu, sio mwongozo wetu, wala katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikubaliki. Hatujasema hayo. Niwaombe sana, ikitokea mtu amejihusisha nayo, tutakachofanya sisi ni kutafsiri sheria.
Tutawakamata wale ambao watajihusisha, tutawapeleka kwenye vyombo vinavyosimamia na mwisho maamuzi yatatoka juu yao kwa kutafsiri katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutafsiri miongozo yetu na sheria zinazosema. Tunataka utulivu, tunataka amani. Tuliachiwa lulu ya taifa letu na waasisi wetu, akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika, lakini akiwa yeye na mzee wetu Mzee Karume katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anahitaji utulivu mkubwa wa taifa letu. Angetamani kuona kila mwananchi anafuata katiba, kanuni, sheria na miongozo, lakini pia kuheshimiana na kuthaminiana na kuaminiana, ili kila mtu anayetamani kufanya jambo lake akumbuke basi sisi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba yetu yako mambo inatuongoza. Ndiyo maana nimewajibika kuja kuwasalimieni na kuwapeni ujumbe huo, mkijua mkuu wa wilaya mliye naye anawapenda wananchi wake kwenye wilaya yetu. Tushirikiane na tushikamane kwa pamoja.
Samkai, kwa niaba ya kanisa la Global Methodist tunakushukuru kweli, tuko nyuma yako. Kitendo cha ushoga au usagaji, uchafu wa aina hiyo, sisi hatukubaliani nacho. Ndio kama tumekubali kwa chini ya mti kama huu, sawa, lakini kwa lengo moja tu kwamba kuheshimu neno la Mungu kama vile maandiko yanavyotuagiza, tukaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu ili tumuone Mungu. Kwa hiyo miaka yetu sisi wanadamu ni michache, kwa nini tuyumbe yumbe au tujengeze kwenye matope? Ndio kama tuko hapa. Kwa kweli hatuwezi kusaliti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utaratibu wake, wala ni viongozi. Zaidi ya yote Mungu wetu hatuwezi kumsaliti. Tutasimama katika misingi ya utakatifu. Hiyo mila, huo utaratibu kwetu haupo, ni mwiko. Mungu akubariki sana na joho lako lote nzima ulikuja kutembelea kutusalimu. Asante sana.
Basi na asanteni sana.
Asante.